Na mambo vipi? Mchezo umetamatika dakika 90 katika dimba la Mao Zedong hapa visiwani Zanzibar. Niko na moja kati ya mchezaji wa Team Fei na nikwambie tu ni Awesu Ali Awesu. Zanzibar inamfahamu kama Jagwa, wengine tunamfahamu kama Lucho. Ye mchezo ameuonaje? Umemalizika kwa goli 1-1, lakini umeenda kwenye challenge za mikwaju ya penalty. Leo ndio leo na leo imetamatika hapa visiwani Zanzibar katika mchezo wa hisani. Naitwa Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na wazee wa mitambo nyuma ya kamera, niko na Marco Isaya pamoja na Jones Jones. Nikwambie tu usiache mpaka pale ambapo tutakupa mkono wa kwaheri. Jagwa, mambo vipi?
Mambo poa, shwari.
Shwari kabisa. Mchezo umetamatika salama wasalimini, mmeondoka na ushindi mbele ya Abdulaziz Makame Bui. Mnajisikiaje kwanza?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Tunajisikia raha, tunajisikia furaha kwa sababu ushindi ni ushindi, hakuna ushindi mdogo wala hakuna mechi ndogo. Tumekuja kwa ajili ya kitu, tumefanya kitu. Alhamdulillah Wazanzibari kama hivyo wamejaa, wamekuja kuangalia wachezaji wao. Sisi tunafurahi na tumefurahi sana.
Pengine expectation yenu ilitegemea kuwaona watu ambao wamejitokeza hapa, kwa sababu ni dimba dogo lakini limejaza Wazanzibari na wasio Wazanzibari kutoka maeneo mbalimbali, wengi kweli kweli. Mlilitegemea hili kama wachezaji?
Kwa mimi kama mimi haya niliyategemea. Niliyategemea kwa sababu hii sio mechi ya kwanza mimi kuja kucheza na sio mechi ya kwanza watu kujaa kama hivi. Yaani maisha yote Wazanzibari wanapenda mpira, wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo wamekuja wachezaji kama hivyo, wamekuja kuwaona, wamekuja kuwatizama wachezaji wao.
Wakati unainuliwa katika bench, uwanja ulikuwa unapiga makofi ukitambua thamani yako ambayo umeifanya hapa katika ardhi ya Zanzibar, lakini hivi sasa upo Tanzania bara, pengine mashabiki zako ambao wamekumisi katika kiwango ambacho umekionyesha leo, uliwaonesha nini ama message gani uliwadeliver kwao?
Mi nadhani walinimisi ndugu zangu wa Zanzibar, walinimisi kwa sababu mi nafanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu nataka wanione, nimekuja ili tupate burudani wote, tupate ladha wote. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu nilitegemea hichi kitu kama kitakuwa kizuri.
Pengine tuambie sasa, mmemaliza mchezo salama, na moja kati ya jambo ambalo lilifanya mkutane hapa ni kuwasaidia wazazi na wamama wajawazito. Mmelitamatisha hili, mnawaambia nini wadau mbalimbali ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine katika masuala ya kusaidia jamii?
Mi nadhani wadau, hii isiwe ya kwanza. Isiwe ya kwanza kwa sababu hakuna kama mama. Yaani maisha tunaishi, tumezaliwa na mama, tunalelewa na mama, hakuna kama mama. Kwa hiyo hichi wadau wa mpira wakifanye sana kwa sababu kinaleta hamasa kama hivyo mashabiki. Hatujui kimeingia nini, kimepatikana nini, lakini naamini kitachangia kwenye sehemu ambazo tumekusudia.
Pengine leo niambie, kati ya Faisal Salim Fei Toto ambaye alikuwa upande wako, kati ya Abdulaziz Makame Boy ambaye alikuwa ni timu pinzani, nani amekiwasha katika ardhi yake ya nyumbani?
Kwanza mi wote nawaheshimu, wote nawapenda kwa sababu ni ndugu zangu. Kwa hiyo siwezi kusema mmoja wala wawili.
Ndio.
Wote wamecheza vizuri, wote wamewashangilia, wanapendwa na Wazanzibari. Kwa hiyo mimi sijamuona bora kati yao, wote wako bora.
Samuel Eto'o ni mchezaji mdogo ambaye ameingia na watu ambao wamehudhuria hapa pengine hawakutegemea kumuona. Wewe kiwango chake unakionaje mtoto yule?
Amefanya kitu kizuri, amecheza vizuri, ni mtoto mdogo. Hata na sisi tulitokea kama alikotokea yeye. Kwa hiyo namuombea kwa Mungu kwa sababu mwaka jana tulimpata mtoto mmoja kama yule mdogo, lakini sasa hivi amekuja mwingine.
Ndio.
Aendelee, kama kuna watu wanaweza kumuendeleza, wamuendeleze kwa sababu ni anajua kucheza mpira.
Neno moja la mwisho kabla hujaenda kuchukua tuzo yako pale, mchezaji gani ambaye unamwona anastahili kuwa man of the match?
Washamtaja tayari Hussein Shabalala ndo mchezaji bora kabisa, yani kabisa.
Umeridhia mwanao anachukua au sio? Nikushukuru sana Awesu Awesu.
Hamna noma.
Kwa Simba Fans TV pamoja na M15, nipo hapa na David Ndama Molinga ambaye ametumikia kikosi cha Abdulaziz Makame Boy. Mchezo umetamatika kwa 1-1, imekwenda katika challenge ya mikwaju ya penalty, wamepoteza Abdulaziz Makame Boy. Niko na mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans. Unaweza ukajiuliza anacheza timu gani hivi sasa? Huyu hapa, ngoja nimuulize anieleze anacheza timu gani hivi sasa. Ndama Molinga Papa, mambo vipi?
Shwari shwari, safi sana.
Uko poa kabisa? Watu walikumisi hususan katika visiwa vya Zanzibar. Unajisikiaje kuja katika visiwa hivi?
Anisikia vizuri sana, nisikia raha sababu nimetoka, uliona watu wote wamepiga makofi.
Ndio.
Ile heshima nzuri na upendo, nimefurahi sana.
Hakuna matata umeiona katika macho yako na kichwa chako,
Ndio, Zanzibar hakuna matata.
au si?
Habibi come to Zanzibar.
Habibi come to Zanzibar.
Hakuna matata.
Niambie kwanza, unajisikiaje kuwa katika moja ya wadau wakubwa ambao wameanzisha mchezo huu, Team Fei pamoja na timu Abdulaziz?
Hamna
Wewe ulicheza katika timu ya Abdulaziz, unajisikiaje?
nimesikia nzuri sana, nimesikia nzuri sana, nimesikia nzuri sana kucheza ile mechi ndo nzuri, ndo sababu tulikuja kucheza, tulienjoy, tulikutana na watu, tulicheza mechi nzuri sana, ndo nzuri.
Ndio. Leo mmepoteza mbele ya timu Fei Toto, pengine kwa upande wenu mmeyapokeaje matokeo katika mikwaju ya penalty?
Hamna shida, enjoy tu, tuna enjoy, tulicheza, tumepoteza sawa, ilikuwa hata tumeshinda sawa, hii familia tulienjoy tu, tulipata burudani, basi maisha.
Ndio. Umecheza katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Leo umecheza timu tofauti na mshambuliaji ambaye amefanya makubwa kama ulivyofanyia makubwa katika kikosi cha Yanga, Fiston Kalala Mayele. Unajisikiaje kwanza kumuona teammate wako ambaye mmecheza katika nyakati mbili tofauti?
Nimesikia nzuri, sisi familia wa Kongo, unaona tumetokea sehemu moja, pia tumecheza leo, tumekutana, ndio furahi kabisa, nimefurahi, tumekutana kama familia, uliona kama tunacheka, tunazungumza.
Ndio.
Hii dogo kabisa, hii dogo wangu, hamna shida, tupo pamoja. Leo tulikuwa tu enjoy, ndio jambo jema.
Papa, tueleze, watu wamekumisi, unacheza timu gani hivi sasa?
Sasa hivi nacheza Saudi Arabia, Shola, nacheza Nadi Shola.
Saudi Arabia.
Yes, Nadi Shola.
Pengine unatamani pengine kuja kucheza tena hapa nchini ama unatamani kuendeleza mpira wako huko uliko?
Hamna Tanzania, sichezi tena.
Kwa nini?
Hii nimefanya inatosha, tunaendelea na mambo nyingine.
Hapa Zanzibar pia kuna ligi kuu PBZ Premier League. Vipi na hapa?
Hamna. Hapa sio kama sipendi hapa Zanzibar iko nzuri, Tanzania pia iko nzuri, lakini saizi tu ndo na mpira hapa inatosha.
Ndio. Ndio. Hebu tueleze, Faisal Salim pamoja na Abdulaziz Makame Bui, nani alikuwa man of the match na nani anastahili kuwa man of the match leo?
Wao wote man of the match. Uliona mapesi ya Abuya nikupa mapasi nzuri, makoto nzuri. Wao zote wawili ma man of the match. Wamecheza vizuri wao zote wawili.
Asante sana.
Asante.
Msuva, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Unajisikiaje kwanza kumaliza mchezo salama?
Na tunashukuru tumemaliza mchezo salama, lakini pia ni furaha kwa ndugu zetu Faisali na Bui. Tumefurahi tumemaliza salama kiukweli.
Uwanja umefurika, ulitegemea haya kuyaona katika visiwa hivi vya Zanzibar?
I say kwanza, I say sijui nisemaje. Zanzibar wanapenda sana mpira. Yaani hiki kitu ambacho umekionyesha ni kitu kikubwa. Na mimi nafikiri msimu unaokuja tena kiwe mara mbili ya hichi. Nimefurahi sana kwa kweli.
Kabla ya mchezo huu wa kirafiki, mchezo uliopita uliweza kuscore katika timu ya taifa. Leo pengine ulitamani sana kufunga katika ardhi ya Zanzibar.
Ya, nilitamani sana lakini Mungu ndo anapanga. Kikubwa ni jambo ambalo limetuleta hapa na tumeweza kulifanikisha salama, hicho ndo kikubwa.
Msuva kama vile mna mkosi. Umeitwa timu Kiba mmechapika. Timu Bui mmechapika. Vipi ndugu yangu leo?
Ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira.
Utaelekea tena Morogoro vipi huko? Pengine utaiambia timu yako tukaze jamani, mimi nimeshafungwa mechi mbili za hisani.
Kweli nimeshafungwa mechi mbili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima nijiulize. Naenda timu Kibwana, lakini pia hapo kule tunaenda kusupport wadogo zetu kama tulivyowasupport Bui na mwenzake Faisali. Kwa hiyo kitu wanachokifanya ni kitu kikubwa na mimi nimefurahi kwa kweli.
Imekuwa mechi aina gani? Mapokezi ya mashabiki, wadau wa soka ni wengi hapa visiwani Zanzibar.
Imekuwa mechi aina yake. Na hii ni kwa upande wao ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kama mara ya kwanza wameweza kwa watu wameweza kujaa hivi, nafikiri wakifanya wakiboresha zaidi ya hivi, na maana kutakuwa kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo vilivyokuwepo leo. Mimi kwa kweli sina la kusema, ila nawapongeza Zanzibar, nawapongeza nyinyi waandishi wa habari, nawapongeza washabiki, nawapongeza na Faisali na mwenzake Bui kwa hichi walichokifanya.
Ni muda mchache toka kusalia nchini, lakini kumekuwa na matamanio makubwa sana ya Watanzania na wanasoka.
Wait bro, 1 minute, 1 minute.
No, sorry.
Sorry, sorry.
Chache.
Watu endelee.
Ni muda mchache tu toka kusalia nchini, kumekuwa na matamanio makubwa sana ya Watanzania ya wanasoka kuendelea kumuona Simon Msuva tena akirudi katika ligi ya nyumbani. Vipi unalizungumziaje jambo hili? Mategemeo gani ambayo
Sijakataza ofa. Unachozungumzia wewe ni kuhusu mkataba wangu kumalizika, lakini watu wanatakiwa wajue mimi ni mchezaji. Hakuna mchezaji ambaye anakataa ofa. Ofa zikija unasikiliza. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua ofa gani uende, lakini matamanio yangu bado kucheza nje na asilimia 90 mpaka 100 kucheza nje, ila sijakataza ofa yoyote. Ila ni mchezaji huru mpaka sasa hivi.
Umekuwa Kimu appreciate Fiston Mayele. Leo umepata nafasi ya kucheza naye, umeonaje namna ya uchezaji wake?
Kwanza namheshimu, anajua nini anafanya na yupo Tanzania nafikiri sasa hivi ni misimu miwili au mitatu na ameweza kuwa mchezaji bora, mfungaji bora. Mimi namheshimu. Hata mimi pia kipindi changu niliweza kuwa kama yeye, nilikuwa mchezaji bora, nilikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wake ni kitu kizuri kama striker, na ameweza kufanya makubwa Yanga, na Yanga yenyewe pia wameweza kufanya makubwa kama timu na uongozi wao kwa ujumla. Kwa hiyo mimi namheshimu na anajua kwamba Simon mchezaji mzuri na yeye pia ananiheshimu. Kwa hiyo nimefurahi pia kuwa naye, na hata kuna kipindi nishawahi kucheza naye timu moja tulivyokuwa timu Kiba. This time alishindwa kuwepo kwa sababu ya matatizo yake tu yeye mwenyewe binafsi, lakini pia tunaenda Morogoro nitakuwa naye, sijui atakuwa timu gani bado sijajua, lakini pia ni support kubwa sana yeye kuwepo hapa. Unajua mtu kutoka Kongo kuja sehemu kama hii ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi namheshimu na sio mimi tu, hata Watanzania kwa ujumla wanamheshimu na wanaamini uwezo wake.
Msuva, una profile kubwa katika soka la hapa nyumbani, lakini pia una profile kubwa katika soka la kimashindano. Umecheza leo na vijana wadogo ambao pengine wanahitaji kuweza kufikia zile ndoto zako.
Ndio.
Yoyote ambao umewaambia vijana wenzako ambao umecheza nao leo, timu Abdulaziz na timu Feitoto?
Kikubwa wasikate tamaa. Unajua mpira ni safari ndefu, lakini mpira sasa hivi umekuwa biashara kubwa. Kadri siku inavyozidi kwenda mpira unatanuka. Kwa hiyo mimi nafikiri wanatakiwa tu wawe na plani, wanatakiwa wawe na ndoto kwamba wanapotoka nje pia wanaisaidia timu ya taifa. Unajua tukicheza wengi nje inatusaidia pia timu yetu ya taifa kufanya vizuri. Lakini pia sio timu ya taifa tu, hata yeye mwenyewe pia maisha yake na familia yake.
Tunakubaliana na asiyekubali kushindwa si mshindani, tunakubaliana na huo msemo?
Mimi nafikiri kama sisi leo tumefungwa, mimi nakubali tumefungwa. Sasa ukisema tena ukubali ndio.
Na mimi nataka nikuulize swali. Leo kulikuwa na upinzani wa timu Feitoto na timu Abdulaziz Makame Bui. Wazanzibari wamekuja hapa kuangalia nani anakuwa man of the match kati ya Feitoto na Abdulaziz Makame Bui. Simon Happygod Msuva, tuambie nani alikuwa man of the match siku ya leo kati ya hawa wawili? I say.
Siwezi mimi kwa sababu nilikuwa nacheza hili swali siwezi kulijibu, ila ambao walikuwa wanaangalia pale watasuggest nani na watachoose nani ambaye mchezaji bora wa leo. Ila mimi kwa upande wangu naweza nikasema wachezaji wote tulikuwa wachezaji bora kwenye mechi ya leo, ila lazima apatikane mmoja.
Kiwango cha Faisal pengine kusajiliwa Azam kwa siku ya leo ulichokiona kinakwenda kuongeza kitu ndani ya klabu yake mpya.
Hakuna sehemu ya Faisal. Hakuna sehemu ya Faisal. Faisal ana uwezo mkubwa, bado kijana mdogo na bado yeye mwenyewe anatamani kucheza na kuonesha na kuprove kwamba yeye ni nani. Mimi nafikiri tumuamini na tuzidi kumwombea. Alikuwa na matatizo lakini nashukuru Mungu ameisha matatizo yake na Yanga amemalizana naye, basi anaendelea na maisha yake mengine.
Msuva, unataka kusema mpaka sasa kwenye ligi yetu hakuna ofa yoyote?
No, ofa bado sijaitoa ofa yoyote mpaka sasa hivi, bado sijaja, nisiwe muongo, sijaitoa ofa.